Fil jannati baban yuqalu lahu rayyanun yadkhulu minhu saimuna yauma alqiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika pepo kuna mlango wa pepo ambao unaandikwa Rayyani. Ukienda hata kule Maka, kwenye msikiti wa Maka, kila mlango kuna babu salami, babu kifu, kila milango ina maana ina majina yake. Unaweza ukamuuliza mtu huyu, mimi niliingilia babu salami, huyu anakwambia mimi niliingilia babu fulani. Na imani shekhati wetu mama yetu yeye alifika kule, aliona mlango gani aliingilia, milango ile imeandikwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila jambo ambalo unalolifanyiza ikawa maisha yako wewe ni mtoaji sadaka sana, siku ya Kiyama utaingia katika mlango ambao umeandikwa sadaka, utaingia mlango wa zaka, utaingilia mlango wa mambo ya kheri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jannati baban, hakika katika pepo pana mlango yuqalu lahu rayyanu, mlango huo unaitwa Rayyan. Yadkhulu minhu saimuna, wataingia katika mlango huo watu wenye kufunga. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wenye kufunga. Yadkhulu minhu saimuna, wataingia wale watu wenye kufunga. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu, hataingia katika mlango huo ahadun yoyote, ghairuhum, isipokuwa wale wenye kufunga ndio wataingia katika mlango huo. Yuqalu, patasema aina saimuna, siku hiyo sasa imefika, wataitwa wako wapi watu ambao walikuwa wanafunga kule duniani? Wewe maisha yako ulikuwa unafunga sana Jumatatu, Jumanne, uliamua kufunga saumu kama ya Nabii Daudi, leo umefunga, kesho unakula, kesho umefunga, kesho unakula. Maisha yako unakutanisha na Ramadhani unaunga, ikiisha unaendelea hivyo hivyo saumu ya Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Sasa wataambiwa aina saimuna, wako wapi ambao waliokuwa wanafunga? Fayakumuna, watasimama katika kundi. Dunia tangia kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalamu mpaka kwenye umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu dunia nzima wamekusanywa, wako katika mahala pamoja. Sasa ndo ananadi yule mwenye kunadi, aina saimuna, wako wapi wale ambao walikuwa wakifunga? La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, hataingia yoyote isipokuwa wale watu ambao walikuwa wanafunga na wataingia katika ule mlango. Fa idha dakhalu, watakapoingia ughliqu, ule mlango utafungwa. Kwa hiyo mama zangu, tujitahidi sana kufanya kheri. Kama wewe ni mbea, basi utaingia mlango wa umbea, wataingia. Wako wapi wale wa mbea? Mtasimama, utasimama, yani bila kulazimishwa, wewe mwenyewe utasimama huko, mtaambiwa ingieni mlango wenu ndio muingie. Tumsalieni Mtume. Watu wataambiwa wako wapi wale wazinifu? Watasimama. Balili insanu ala nafsi basira, kila moja hapa anajitambua yeye, kila moja anajitambua yeye katika